Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa jukwaa la kudumu la watu wa asili unaanza leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ili kujadili teknolojia inavyoweza kuboresha maarifa ya asili. Ardhi ya kuwazima yamwezesha mkimbizi kutoka Sudani Kusini kulea watoto yatima. Na mashinani leo tunaelekea nchini Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Aprili 22 mwaka 2019, siku ya sayari dunia. Karibu. Tuanze na hii hapa ya Marekani. Mkutano wa jukwaa la kudumu la watu wa asili unaanza leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ukileta pamoja zaidi ya watu 1000 wa jamii ya asili kutoka kila kona ya dunia. Dr. Ali Furaha Laltaik ambaye amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa jopo la wataalamu huru wa jukwaa hilo yuko hapa tayari New York. Amezungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Hapa anafafanua kile ambacho watakizungumzia.
Mwaka huu tunajikita katika traditional knowledge au maarifa ya asili, na katika kuchakata maarifa asili tunaangalia namna ambavyo yanawasilishwa au transmission na kurithishwa kwa kizazi kimoja hadi kingine. Na ukiangalia ni muhimu sana kwa kuwa mwaka huu Umoja wa Mataifa umepanga kwamba uwe ni mwaka wa lugha za asili, na sisi tunaamini kwamba maarifa ya asili au traditional knowledge yanategemea sana uelewa wa zile lugha za asili kama moja ya namna ya kurithisha lakini pia ya kuwasilisha yale maarifa ya asili. Kwa hiyo mwaka huu wiki zote mbili tutakuwa tunajikita katika kuchakata zaidi nini maana ya traditional knowledge au maarifa ya asili, na ni kwa jinsi gani basi tunaweza tukarithisha maarifa hayo katika kizazi kimoja hadi kingine.
Lakini teknolojia hizo ni za namna gani?
Tunaangalia sasa kama teknolojia itaboreshwa namna gani ili isiathiri maarifa ya asili, lakini iongeze value au ilete ladha zaidi katika kurithisha maarifa hayo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuangalia, je, teknolojia itaathiri au itaboresha maarifa ya asili ambayo kuanzia mwaka jana tulishakubaliana kwamba kwa kweli mustakabali wa jamii kwa ujumla unategemea sana maarifa ya asili katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo pia ya uvumbuzi hata wa madawa na kadhalika na kadhalika.
Kando mwa maudhui hayo makuu, jukwaa hilo pia litajadili mwaka huu wa 2019 ambao ni mwaka wa kimataifa wa watu wa asili, sambamba na ajenda ya maendeleo endelevu na uhifadhi wa haki za watu wa jamii za asili. Ukarimu wa Uganda wa kuwapatia maeneo ya kilimo wakimbizi kutoka Sudani umewezesha wakimbizi kusaidia jamii zinazowazunguka wakiwemo watoto yatima nchini humo. John Kibego na maelezo zaidi.
Nchini Uganda, katika makazi ya wakimbizi ya Oligi, mkimbizi Queen Chandia kutoka Sudani Kusini akiwa katika shamba lake la mpunga. Mgogoro nchini Sudani na Sudani Kusini uliodumu kwa miongo kadhaa ulisababisha maelfu ya watu kukimbia, ambapo Queen alikimbilia Uganda katika makazi haya ya wakimbizi akiishi na mama na dada yake. Mapigano mapya ya hivi karibuni Sudani Kusini yalisababisha maelfu ya wakimbizi kuingia Uganda, na ndipo Queen alianza kuchukua watoto yatima na wale ambao walivuka wakiwa hawana mwangalizi ili aweze kuwatunza, na idadi yao sasa ni 22. Hata hivyo, eneo hili la ardhi alilopatiwa na mwenyeji wake Legu Samuel limemwezesha kupanda mpunga na kwamba
With farming, you can even dig.
Katika kilimo unaweza kuchimba, kupanda mboga mboga na kula, ikimaanisha kuwa ukiwa mtu wa kujitegemea unaweza kufanya kila kitu mwenyewe. Pesa unayoipata kutoka katika mashamba haya, mosi, ninalipa ada ya shule ya watoto wangu na pia ninatumia pesa kupata chakula bora.
Again, for balanced diet.
Samuel ambaye naye aliwahi kuwa mkimbizi anazungumzia kisa cha yeye kumwazimu ardhi Queen ili aweze kulima.
Ajo amari fudisi konye wa malame Sudan fudisi konye mara dari sekolah konye da kini mara mata di
Tulipokuwa Sudani Kusini, ninakumbuka walivyokuwa watu wema kwetu. Kwa hiyo nilijisikia kuwa ninatakiwa kuwasaidia hapa Uganda. Na Queen alikuwa mmoja wa wale walioniomba ardhi kiasi, nami nikampa kipande cha ardhi ili aweze kulima.
mara mata di konye wa andra na lemba ke mata wada ma etambari akpengoni.
Ardhi ya Samuel pia inatumiwa na mashirika ya maendeleo kuwapa elimu wakimbizi na wananchi wa Uganda kuhusu namna bora ya kulima mpunga. Minoru Yoshino anafanya kazi na shirika la kimataifa la ushirikiano wa kimaendeleo la Japan, JICA.
Rice is a food crop and
Mpunga ni zao la chakula na biashara. Ulimaji wa mpunga unachangia katika uhakika wao wa chakula na kuboresha ustawi wao.
Improving their livelihood.
Punde ni mashinani ambapo tunaelekea nchini Kenya. Tafadhali baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Okay, ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Tanzania imechukua hatua kuhakikisha hifadhi ya jamii inakuwa na manufaa si tu kwa wafanyakazi walio kwenye sekta rasmi ambao wanachangia mifuko hiyo, bali pia kundi kubwa la watu walio kwenye sekta isiyo rasmi wakiwemo wanawake. David Kaali ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya hifadhi ya jamii ofisi ya waziri mkuu nchini humo amesema hayo alipohojiwa hivi karibuni na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kwa kuzingatia malengo ya maendeleo endelevu SDGs yanayotokana na hifadhi ya jamii isaidie kuimarisha usawa wa jinsia.
Lakini hata hivyo, serikali imeweka utaratibu mbadala wa kuwasaidia watu wa aina hii au kundi hili. Kwa sasa hivi serikali inatekeleza kwa mfano inatoa elimu, kuna programu ambayo ya kutoa elimu bure kwa wanafunzi wote kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Lakini pia kuna programu maalum ambayo inagharamiwa na serikali kwa ajili ya kina mama wajawazito na watoto. Zote hizi zinalenga kumpatia huduma za hifadhi ya jamii, huduma za msingi ili aweze kuishi maisha yale ambayo katika kiwango kinachokubalika.
Lakini vipi utaratibu wa mamalishe?
Ni kweli, chukulia kwa mathalan mama ntilie. Mama ntilie akiwa mjamzito kwa mfano, akienda katika vituo vya afya, akienda katika hospitali za umma zote, basi yule atapatiwa huduma hizo bure, hatatozwa hata senti 5.
Kupitia huo uchangiaji ambao wanao.
Bila uchangiaji, yule hachangii kitu chochote, huduma zote hizo zinatolewa bure na serikali. Lakini pia programu zipo nyingi za kutoa elimu ambazo zinatangazwa kwenye magazeti, kwenye vyombo mbalimbali, wanatangazia wanawake kwamba huduma hizi zipo na kwamba zinatolewa bure kwao.
Na sasa ni mashinani ambapo tunamsikiliza Dorcas Pariti, mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo cha mpito cha Hope Beyond huko kaunti ya Kajiado nchini Kenya, ambacho ni kimbilio kwa wasichana wanaoingizwa kwenye ndoa za utotoni au wale wanaokabiliwa na hatari ya kukeketwa, akitoa maoni kwa serikali ya Kenya.
Ningependa kusema ya kwamba tuweze kukaza kabisa, tuweze kuweka mkazo kwa education ya watoto especially. Sahii ningeweza kusema kuna shida yenye tuko nao kama Kenya, unapata kuna watoto wengi wako dropouts na pia hao wenye wanapeanwa kwa ndoa ya mapema kwa sababu huwezi kulipa school fees ya secondary. Kama ingewezekana secondary school ikuwe free, na si free yenye wanasema free, but kuna hiyo pesa yenye tunaenda tunalipa. Unajua sasa shida wanaweza sema ni free, lakini kuna hiyo pesa inalipwa. Sasa hata nikikwambia pesa yenye inalipwa kwa secondary school, kuna huyo mzazi mwenye hata kupata chakula kwa nyumba ni shida. Sasa atakuja kulipa nini school fees ya mtoto? Anaamua tu kumpeana kwa ndoa ya mapema. Lakini sasa kwa education ingeangaliwa sana kwa wale watoto wote wenye wanapitia changamoto kama hizo za child marriage, FGM, wapatiwe free education. Na free nasema free, anatoka kwa nyumba anaenda bila chochote, anafanyiwa kila kitu free. Hiyo ndio changamoto tunapitia kwa macenters zote, hizo ndio changamoto tunapitia. Unapata serikali umepata, kwa sababu tunashirikiana nao, wamerescue mtoto, wamekuletea mtoto ako venye alikuwa, mtoto ako na ile nguo tu yenye amevaa. Sasa wewe kama nini organization ama kama rescue center ndio utajua mtoto atakula nini, atavaa nini na ataenda shule, na utamlipia kila kitu kwa shule. So unapata hiyo ndio changamoto tunapitia. So ningependa kuambia serikali ya Kenya iweze kuangalia kwa hiyo nini, kwa hiyo shida yenye iko, waweze kuweza kusaidia kwa hiyo education.
Shukran Dorcas Parit kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.